Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Waifidhina wa Old Trafford walimpenda ila hawakumuheshimu. Muda unakwenda kasi sana. Tupo katika dunia inayotawaliwa na corona. Hakuna mashabiki viwanjani huko barani Ulaya. Hakuna aliyeweza hivi miaka kadhaa nyuma. Nazikumbuka nyakati za Wayne Rooney, sijutii muda niliyopoteza kumwangalia, sijutii zile jero zangu katika vibanda umiza. Leo imebaki story sababu muda uko kasi sana. Wakati Arsenal iko katika mwendo wa michezo 30, yani unbeaten, mwaka 2002 walikutana na msuli wa zaa goalkeeper Seaman hakuona kitu na story ya kutokupigwa kwa Arsenal iliishia pale. Muda huo Wayne Rooney ana miaka 16. Nyakati zilikimbia mpaka siku alipovunja rekodi ya Cheltino pale Old Trafford. Hakuna aliyefurahi, sio Alex Ferguson wala wahifidhina wa Old Trafford. Kwa Rooney kuwa kinara wa mabao muda wote, kila mmoja alikuwa na chuki yake. Iwaje rekodi ya Sir Bobby, mchezaji anayeheshimika Uingereza nzima, ivunjwe na dogo mmoja muhuni, mlevi, mtovu wa nidhamu na mkorofi, tena mbaya zaidi amezaliwa Liverpool. Chuki hii ilimfanya Wayne Rooney na wakala wake Paul Stafford, wao wapiga dili tu, waliamua kutofautisha hisia na biashara. Mwishowe watu wa Manchester wakampa waza tofauti kati ya heshima na upendo. Walimpenda kwa kuwa alifunga, alikaba na kutoa asisti, ila hawakumheshimu licha ya yote aliyofanya. Inawezekana walikuwepo wachezaji wengi wenye vipaji kumzidi, ila Waza alikamilika kuwazidi. Aliweza kufanya kazi ya beki, kiungo na ushambuliaji ili washinde, hakubaki nyuma. Muda ambao wenzie walikuwa mbele, wanaume huu aliupata kwa Duncan Ferguson pale Everton. Akaja kufundishwa na roho mbaya ya Roy Keane Old Trafford. Hakusita kuweka kichwa pale adui alipoweka shoka. Ni binadamu wachache sana wenye roho ya hivi. Huyo ni kama silaha ya automatic vitani, hakuna kinachoweza kuizuia pindi ikiachiwa. Ndiyo maana alipoamua kufunga hakukuwa na kizuizi, na hata alipoamua kulewa baa hakuna aliyemzingua. Hata alipovunja rekodi ya magoli timu ya taifa hakuna aliyeshituka, kwa kuwa Waingereza walimuona jamaa kama mhamiaji tu, sababu baba na mama yake wana asili ya Ireland. Lilipokuja swala la national team, wanaangaliwa Beckham na Owen. Waza si kitu na hakuna anayejali. Walichukia kumpenda, wakampenda kumchukia, hawakuwa na namna nyingine. Makala hii imeandikwa na Petro Michael ambaye anapatikana katika ukurasa wake wa Instagram katika jina la Petro Michael na kusimuliwa nami Almanus Mwasenga, nayepatikana katika ukurasa wangu wa Instagram @Almanus. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.